Karibu kwenye kipindi chetu ambapo tunachunguza ulimwengu wa akili ya mwanadamu na jinsi tunavyoweza kutumia uwezo wake wa ukuaji wa kibinafsi na wa mafanikio kwenye maisha yetu. Mimi ndiye mwenyeji wako, Rehema, na katika kipindi cha leo, tutakuwa tukizama katika mazoezi yanayogeuza fikra na maisha yako kwa ujumla, mazoezi ya uthibitisho. Iwe wewe ni mgeni kwa mazoezi haya ya uthibitisho au una uzoefu nao, kipindi hiki kitakupa maarifa muhimu kuhusu madhumuni ya maneno hayo na jinsi yanavyoweza kuathiri vyema mawazo na tabia zetu. Kwa hiyo, hebu tuanze. Uthibitisho ni nini? Kabla ya kuzama katika uwezo wa mazoezi ya uthibitisho, hebu tuanze na mambo ya msingi. Mazoezi ya uthibitisho ni kauli chanya ambazo tunazirudia rudia mara nyingi katika wakati uliopo ili kuimarisha imani au sifa mahususi. Kauli hizi kwa kawaida zinalenga kuwezesha na kuinua mawazo, hisia na tabia zetu. Kwa hivyo, ni kwa nini watu hutumia maneno ya uthibitisho? Kusudi ya maneno hayo ni nini? Kusudi kuu ya maneno ya uthibitisho ni kuhamisha mawazo yetu kutoka kwa imani hasi na za kikomo hadi kwenye imani chanya na za kuwezesha. Yanaweza kukusaidia kuongeza kujistahi na kujiamini kwa changamoto ya kutojiamini. Maneno ya uthibitisho hutumika kama zana yenye nguvu ya kukabiliana na mazungumzo hasi ya kibinafsi na badala yake kukupa mazungumzo ya ndani yenye kujenga. Kwa kurudiarudia maneno ya uthibitisho mara kwa mara, tunaweza kuunda simulizi mpya kuhusu sisi wenyewe na uwezo wetu na kusababisha mabadiliko chanya katika tabia na mtazamo. Je, yanaathiri vipi mawazo na tabia zetu? Uchunguzi kutoka kwa wanasayansi wa neva umeonyesha kuwa maneno ya uthibitisho unaweza kuunganisha ubongo upya kwa kuunda njia mpya za neva na kufanya mifumo ya mawazo chanya kufikiwa zaidi na kiotomatiki. Uthibitisho unaweza kuwezesha mfumo wa kuamilisha retikula RAS katika ubongo ambao huchuja taarifa na kutufanya kuwa waangalifu zaidi kwa fursa zinazolingana na uthibitisho wetu. Yanaweza kukusaidia kupunguza mfadhaiko na wasiwasi kwa kubadilisha mwelekeo kutoka kwa mawazo mabaya hadi uimarishaji mzuri wa kibinafsi. Maneno ya uthibitisho hufanya kazi vyema zaidi ukiunganisha na kitendo thabiti. Yanaweza kuwahamasisha watu binafsi kuchukua hatua kuelekea malengo yao, kugeuza nia kuwa vitendo. Ni wazi kwamba maneno ya uthibitisho yana uwezo mkubwa wa ukuaji wa kibinafsi. Je, wasikilizaji wetu, munawezaje kuunda maneno ya uthibitisho mwenyewe na kwa ufanisi? Moja, anza na wakati uliopo. Taja uthibitisho wako kama tayari una ubora au mafanikio unayotaka. Mbili, yaweke chanya na ya kuinua. Epuka maneno hasi kama usifanye, sitafanya au huwezi. Tatu, yafanye mahususi na ya kweli. Zingatia yale unayoamini kikweli na unaweza kufikia. Nne, tumia hisia na taswira. Sikia hisia zilizounganishwa na uthibitisho wako na ujionee mwenyewe ukizijumuisha. Tano, rudia mara kwa mara. Fanya mazoezi ya uthibitishaji kila siku au mara kadhaa kwa siku ili kuimarisha athari zake. Uthibitisho ni zana rahisi lakini wenye nguvu ambayo mtu yeyote anaweza kutumia ili kukuza mawazo chanya na yenye uwezo zaidi. Kuwa na subira na wewe mwenyewe, pia kuwa na imani katika mchakato wako. Athari za uthibitisho zinaweza kuchukua muda kudhihirika, lakini kwa mazoezi thabiti, zinaweza kusababishia mabadiliko kwenye maisha yako. Kumbuka kwamba uthibitisho ni sehemu moja tu ya ukuaji wa kibinafsi. Zichanganye na mazoea mengine chanya kama vile kuwa mwangalifu, kuwa na shukrani na kujihurumia kwa mtazamo kamili wa ustawi wa akili yako. Asante kwa kusikiliza kipindi hiki. Iwapo umejifunza kitu au umekifurahia, hakikisha umesubscribe kwenye chaneli yetu ili usipitwe. Usisahau na kulike, kucomment na kushare.
Endelea kuwa mdadisi, mwenye akili iliyo wazi, na hadi wakati ujao, jihadhari na uwe mkarimu kwako.